Asante.
Nikukaribishe tena katika kipindi chetu, na siku ya leo basi watazamaji wetu wa Jugo Media wanafurahi pia kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Karibu sana sister.
Asante.
Lakini ni machache sana ambayo tutajaribu kuyaongea na pengine wengi wanaweza wakatamani kufahamu kwanza mapema sana. Pengine tunapomzungumzia Sister Mariana Ndyanimanya. Maana kwanza akisikia tu jina Ndyanimanya, mwingine anatamani kufahamu huyu mtu ni wa asili ya wapi? Lakini mimi natamani kujua zaidi. Je, sister huyu alizaliwa wapi? Na kabla hajaitwa sister alikuwa ni mtu wa kutokea familia gani? Ya mtoto, ni mtoto wa ngapi? Na mengine kidogo tushirikishe kuhusiana na asili ya huko basi utokako.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni kwanza, hilo ni jina la utawani. Jina la ubatizo ni Ana Maria Jason Ndyanimanya.
Kwa hiyo Mariana ni jina la utawani.
Jina ambalo nilipata wakati kuna hatua ambayo
Okay. Tutaiona, haina shaka. Nafikiri nitaanza kujua kiligeukaje likawa Mariana,
iligeukaje sawa. Kwa hiyo ni kutoka katika familia ya Jason Ndyanimanya ambaye ni Muhaya pamoja na mama pia. Asili yetu ni kutoka Bukoba
Ndio.
na ni mtoto wa 5 kuzaliwa kati ya watoto 8, ambapo tulikuwa wasichana watatu, wavulana watano.
Oh.
Kwa sasa wengine Mungu amewapenda zaidi, tumebaki msichana nimebaki mwenyewe pamoja na wavulana wawili. Nilizaliwa mwaka 1988 tarehe 23 mwezi wa 10. Nilizaliwa Kigoma. Ni kutokana na kazi ya baba ambaye alikuwa polisi, kwa sasa ni mstaafu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wakati huo alikuwa Kigoma. Na baada ya hapo tulihamia Dar es Salaam mwaka 1991, ambapo mwaka 94, 93 nilikwenda Vidudu, naweza nikasema kwa wakati huo ilikuwa inaitwa Vidudu, chekechea kwa sasa.
Chekechea wanaita. Vidudu kipindi hicho.
Kwa hiyo nilisoma kwa shinikizo tuseme la kaka, kwa sababu mimi na kaka yangu tunayefuatana tunapishana miaka miwili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu yeye alitangulia kwenda shule na mimi niling'ang'ania kwenda shule.
Kwenda shule.
Kwa hiyo alinipeleka tu kama kunipeleka, lakini kwa bahati nzuri ilivyofika 94 na mimi nilitamani kwenda shule wakaniruhusu. Kwa hiyo nilianzia hapo mpaka mwaka 96 tulihamia Sumbawanga. Nilikaa miezi 6 tu, na pale ndipo nilipopata komunyo ya kwanza, Kanisa la Kristo Mfalme. Shule nilisoma inaitwa Chemchemi. Kwa hiyo baada ya miezi 6 tulihamishwa tena, tukaenda Mpanda.
Tena.
Kwa wakati huo ilikuwa ni wilaya ya Sumbawanga.
Sumbawanga.
Nilikaa mwaka mmoja, nikasoma darasa la 4, alafu tukahamishwa tena.
Kama tena.
Tukahamia Tanga mwaka 98. Kwa hiyo nikaanzia pale pale tuliishi halmashauri ya manispaa pale.
Ndio.
Ilikuwa ni karibu na kanisa kuu la Mtakatifu Antoni, na nilisoma pale pale. Pembeni kuna kanisa inaitwa Changa. Kwa hiyo nilianza darasa la 5 hadi darasa la 7. Kutoka hapo nikafaulu, Mungu alisaidia nikafaulu, nikaenda shule ya
Ilikuwa Ndio.
Usagara, Usagara. Kwa hiyo kwa sababu baba tena alihamishwa mwaka 2000 na ilikuwa ndo nimeanza shule, ilikuwa si rahisi sana kupata uhamisho.
Ni sekondari sasa hivi.
Usagara. Kwa hiyo nilikaa miezi 3 kwa familia moja anaitwa Mawini. Nilikaa pale kusubiri kupata uhamisho. Baba alihamishiwa Dar es Salaam. Hivyo nilivyokuja tulifikia Kurasini. Baada ya muda tena akahamishiwa gerezani. Pale nilifanikiwa kupata shule ya Zanaki. Kwa hiyo rasmi nilianza Zanaki sekondari.
Zanaki sekondari.
Kwa hiyo nilisoma, hiyo ilikuwa mwaka 2001. Nikasoma mpaka 2004 kidato cha 4.
Mungu akasaidia nikafaulu. Nikaenda Benjamin Mkapa, nilichaguliwa kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ilikuwa kwa 5 na 6. Mungu akasaidia tena nikafaulu.
Ilikuwa mchepuo gani hapo Benjamin William Mkapa?
Mchepuo wa biashara eka.
Eka.
Kwa hiyo nikachukua eka. Baada ya kumaliza form 6 nikafaulu tena, nikachaguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilijiunga Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kozi ya inaitwa BCom, Bachelor of Commerce in Accounting.
Kwa kozi gani hapo? Of Commerce.
Kwa hiyo nilichukua miaka 3, alafu baada ya hapo ndo safari ya wito ikaanza.
Ase?
Tuseme ndo nikajiunga na shirika rasmi.
Hongera sana kwanza. Yaani natamani kufahamu ilikuwaje kwako katika hizo purukushani za kuhamahama, leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku. Haikufika sehemu ukawa umechoka kweli sasa?
Kwa kweli nilionja upendo wa baba na mama, kwa sababu naona familia nyingi baba akihama labda anawaacha familia alafu, lakini sisi kwa kweli si rahisi, kwa sababu hata mizigo mingine nakumbuka mpaka naingia shirikani ilikuwa haijafunguliwa.
Anawacha familia.
Yaani kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kuhama. Kwa hiyo ilikuwa ni purukushani ya kuchosha, kwa sababu kama kutoka Sumbawanga kwenda, kutoka Mpanda kwenda Tanga ilikuwa ni usafiri wa treni.
Panda.
Na ilikuwa ni safari ndefu ya kuchosha, lakini basi nilionja upendo wa wazazi kwamba daima walitaka tuwe pamoja, wawe na watoto kwa pamoja. Kwa hiyo
Sio ile baba kahama, mama anaachwa Mpanda, baba yuko Sumbawanga. Ilikuwa nyewe mnaondoka wote.
walijitahidi kwa kweli.
Kwa hiyo muda mwingine inabidi mkae standby.
Ni familia nzima.
Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu kesho, jamani tunaondoka. Kwa kweli nimefurahi kusikia walau historia hiyo nzuri ambayo inajaribu kututoa katika kuzaliwa kwako mpaka hata tunafika katika level ambayo kidogo sikutegemea.
Ilikuwa hivyo. Ndiyo.
Kwa hiyo leo hapa tuko na sister ambaye naweza kasema muhasibu au niseme nani.